Je, unajua umuhimu wa kutathmini maendeleo ya maisha yako ya kiroho? Kila muumini anapaswa kuwa na uhusiano unaokua na Yesu kwa kutii neno la Mungu, kujiweka chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, kuwajali wengine katika maisha yao na kutenda kulingana na mapenzi ya Mungu ili kufanana zaidi na Kristo. Kwa watu wengi, changamoto za mwaka uliopita wa 2020 zinaendelea kuwa ukumbusho wenye uchungu kwamba maisha hayaendi kila wakati jinsi tunavyofikiria au kupanga. Sio tu maisha ya kijamii au kiuchumi, wala kwenye afya na katika eneo la kazi, bali pia katika maisha ya kiroho. Ndio maana kwetu Wakristo kutambua, kukiri na kuungama dhambi zetu ni jambo la kimaendeleo, maendeleo ya kiroho. Tena, kukubali hali yetu ya udhaifu sio tu nguzo katika kutafuta njia mwafaka za kuondokana na madhaifu hayo au kubaini mbinu za kuishi nayo, bali ni sehemu ya kujikabidhi kama kiumbe na kujikubali kama kiumbe, yaani asiye mkamilifu. Ni kutambua kwamba aliye mkamilifu ni Mungu tu, nasi ni viumbe vyake dhaifu tusiokamilika. Katika Agano la Kale, Mfalme Daudi alijikuta kwenye masaibu ya kila aina, na katika unyenyekevu usio wa kawaida kwa kiongozi wa ngazi yake, alikiri dhambi zake na kumlilia Mungu. Katika kitabu cha Samueli ile sura ya 30, kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 30, simulizi kuhusu ulegevu wa Daudi imenakiliwa. Mfalme alipitia kipindi kama chetu kigumu, kipindi kirefu zaidi, kipindi ambacho labda yeye kama mtu angeweka mashaka, angekuwa na mashaka kama kwa kweli Mungu alimchagua na kumweka wakfu awe mfalme. Miaka 15 baada ya kuwekwa wakfu kuwa mfalme wa pili wa Israeli, alikuwa bado anaishi kwa wasiwasi, akisakwa na mfalme Sauli aliyetaka kumuua. Siku moja Daudi na watu wake 600 walirudi nyumbani na kukuta mji wao umechomwa moto, mali zao zimeporwa na familia zao zimechukuliwa mateka. Lilikuwa ni tukio la kuvunja moyo sana na kusikitisha kweli kweli kwamba watu katika jeshi lake walikuwa wanatishia kumpiga mawe. Hata hivyo, katika hali isiyo ya kawaida, katika hali hii ya kukata tamaa, maandiko yanasema Daudi alijitia moyo na kujiimarisha mwenyewe katika Bwana Mungu wake. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 30 aya ya 6. Aliinuka akahamasisha watu wake kupigana tena, na kwa kweli walimshinda adui yao. Naenda kukutamkia neno la hamasa ili nawe ukalitamke katika maisha yako na ya wapendwa wako. Inuka, endelea kupigana tena, usibweteke. Katika maisha yako ya kiroho utashinda. Katika maisha ya kutafuta kwenye uchumi wako utashinda. Usibweteke. Kumbuka, maisha yako ya kiroho sio tu kazi yako mwenyewe, bali zaidi ni kazi ya Roho wa Mungu aliye ndani yako. Kama Mtakatifu Paulo Kiri kabisa, kiri kama Mtakatifu Paulo alisema, sisemi kwamba nimekwisha pokea haya yote au kwamba nimeshakuwa mkamilifu, la hasha, bali nazidi kukaza mwendo ili nipate kile ambacho kwa ajili yake Kristo amenifanya niwe wake. Wafilipi sura ya 3 ile aya ya 12. Na katika aya ya 13 na 14 Paulo anaendelea kusema, ndugu zangu, bado sijihesabu kuwa nimekwisha pata ile zawadi, lakini jambo moja ninalofanya ni kusahau mambo yote yaliyopita na kukaza mwendo kufikia yaliyo mbele yangu. Nakaza na nifikie ushindi ili nipate zawadi ambayo Mungu ameniitia mbinguni nikiwa ndani ya Yesu Kristo. Ni tathmini yenye unyenyekevu sana, kwani Paulo anafungua moyo wake, anatuonyesha jinsi anavyoishi ufuasi wake kwa kutambua hali ya kutokuwa mkamilifu. Anakubali misukosuko iliyopita na kukiri wazi kwamba anatambua atakayemwinua na kumpeleka kwenye ushindi ni Kristo. Kristo yule aliyeandaa tayari zawadi uko mbinguni. Inuka ndugu yangu, tathmini maisha yako ya kiroho, ya kiuchumi, ya kifamilia, lakini endelea kupigana.